Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo na zawadi nzuri ambayo nimewatayarishia kwa siku ya leo ya siku ya Ijumaa, siku ambayo ilikuwa tukufu katika siku saba. Zawadi yenyewe ni hipi? Ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa kwako na kwangu. Siku kama ya leo tunapopata fursa ya kwenda kuwatizama wagonjwa, ikiwa wagonjwa wapo nyumbani au wagonjwa wapo hospitali, basi unajua thawabu zake ziko namna gani? Thawabu zake ni kama ifuatavyo. Ndugu yangu Muislamu, ukienda kumtizama mgonjwa siku yoyote ile, sio siku ya Ijumaa tu, thawabu zake ni hivi: Allah subhanahu wa ta'ala anawatuma 70,000 malaika wa istighfar kwa ajili yako. Yani wewe ukikaa nyumbani unafanya astaghfirullah al-aliyyil azim min kulli dhanbin azim min kulli dhanbin saghir wa dhanbin kabir, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufutie madhambi yako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ukienda kumtizama mgonjwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika masaa 24 anawatuma 70,000 malaika, malaika 70,000 wana istighfar kwa ajili yako wewe ambaye leo unakutizama mgonjwa. Ikiwa ni kila siku unakwenda kutazama wagonjwa, basi inakuwa ni kila siku malaika hao wanabadilishana 70,000, wanakuja wengine 70,000 wanafanya istighfar kwa ajili yako ili upate msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini ni ujumbe mzuri, sote tunataka thawabu kama hizi, basi naamini kwamba utalifanyia kazi, na nakuomba ndugu yangu Muislamu, mrushie hii video ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala apate kusamehewa madhambi yake, iwe ni moja katika sadaka jaria kutoka kwangu na kwako na kwa yule ambaye atakaipata. Wabillahi tawfiq, wassalamu Allahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jumaa mubarak insha Allah.